Sehemu ya tatu ya ujumbe wetu na huduma yetu ambayo tumeipa jina la Yehova Rafa, Mungu ajifunue katika maisha yetu kama Mungu atuponyaye. Siku ya leo nataka tu nikukumbushe jambo moja ambalo linafanya wakati mwingine tunaposema Mungu wetu anaitwa Yehova Rafa au Mungu wetu anaitwa Yehova Shama au anaitwa Yehova Nisi, tunakuwa hatujaelewa na kwa namna hiyo tunakuwa hatujapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 na mstari wa 15. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 na mstari wa 15. Huyu ni Musa ambaye Mungu alikuwa amemtokea. Mungu alimtokea Musa kwa sababu gani? Ukisoma mstari wa 7 anasema, Kutoka sura ya 3 na mstari wa 7, neno la Mungu liko limejieleza wazi. Anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Mungu anasema nimeyaona hakika mateso ya watu wangu walioko Misri. Mungu aliyaona mateso yake, mateso ya hao watu, na akaona nini? Akasikia na kilio chao, na ndiyo maana akaja kuyaona na akamtuma Musa ili kwamba aende kuwasaidia watu wale kutoka kwenye kifungo, kutoka kwenye mateso. Musa alitumwa na Mungu kwa sababu Mungu alikuwa ameyaona mateso ya wale watu na amesikia mateso yao. Sasa alipotokea, anamtuma Musa, nenda kwa wana wa Israeli kwa sababu nataka nikutume ukawaokoe kutoka kwenye mkono wa Farao na ukawatoe katika mateso, uwapeleke kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Musa akamwambia, wale watu wataniuliza, huyo Mungu aliyekutuma ni nani? Ndipo akamwambia, waambie mimi niko ambaye niko, nimekutuma. Sasa mimi nikajua hawa Waswahili pamoja na mimi tunapolisoma neno mimi niko ambaye niko, huwa tunaelewa kabisa maana yake nini. Sidhani kama tunaelewa sawa sawa. Kwa hiyo watu wanachukulia kama ni msemo tu kwamba Mungu niko ambaye niko, halafu tunahusianisha na hisia kwa kuwa ni neno la jina ambalo limetajwa kwenye Biblia. Sasa ukifanya hivyo hutapokea kile kilichokusudiwa. Lakini nilipoangalia katika lugha zingine, mfano lugha ya Kiingereza, limetumika I am. Amesema I am who I am. Na sisi hata kama hatujui sana Kiingereza, wengine hapa kule shuleni, hata shule ya msingi tulifundishwa, ukisema I am maana yake unasema mimi ni. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha mimi ni, na huu ni ambaye, mimi ni ambaye ni. Alikuwa anamaanisha mimi ni ambaye ni. Hilo ndilo jina lake, ikiwa inamaanisha ya kwamba ukitaka amani, mimi ni amani. Ukitaka uponyaji, mimi ni uponyaji wako. Ukitaka haki, moyo wako usisikie hatia, mimi ni haki yako. I am light. Mimi ni nuru. I am the door. Mimi ndiye mlango. I am the bread. Mimi ndiye mkate. Mimi ni amani. Mimi ni uponyaji. Mimi ni ushindi wako.
Mimi ni amani yako. Mimi ni Mungu ambaye niko wakati wote. Mimi ni. Sasa nikaona niende kwenye tafsiri itakayokuwa inaweka kwa upana zaidi maneno hayo hayo katika Biblia ya Kiingereza iliyopanuliwa, The Amplified Bible. Biblia imetumia maneno yafuatayo. Ngoja ninukuu na nitakutafsiria, na kutoka hapo nitakuwa tayari nimeshamaliza ujumbe wangu siku ya leo. Unataka ujumbe huu kwa kina, unaweza ukaenda kwenye mtandao utaukuta vile nilivyohubiri ibada ya kwanza, lakini tutaendelea nao kwa undani siku ya Jumanne, tutaendelea nao kwa undani siku ya Alhamisi. Nitakuwa nikieleza sababu 7 ni kwa nini ni lazima upone. Sababu 7 ni kwa nini ni haki yako kuwa na afya. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, The Amplified renders the same verse this way. Anasema, and God said to Moses, I am who I am and what I am. Mimi ni ambaye ni, yani mimi ndiye, halafu mimi huwa ni kitu fulani. I am who I am and what I am. Hili neno kwa wale wanaoelewa lugha lina maana ya kwamba Mungu anajieleza yeye ni self-existent, hasababishwi na chochote kuweko, lakini yeye ni source of any other thing. Yeye ni chanzo cha kitu kingine chochote. Yaani huwa kitu kile wanachokihitaji au kinachohitajika, yeye hufanyika hicho kitu. I am who I am. Niko hivyo hivyo kama ambavyo niko, na naweza kuwa chochote kingine. Mimi Mungu. Unaona, na akasema and I will be what I will be. Hivi unavyoniona leo, naweza nikawa vinginevyo tena kesho. Hivyo ndivyo, wala sihitaji maelezo, mimi ndiye. Unaona, inamaanisha yeye anaweza kuwa chochote kile. He can be. He becomes. And unapohitaji uponyaji, yeye hakupi kitu fulani ili upone. He becomes that healing. Unapohitaji akili, hakupi kitu fulani ili uwe na akili. He becomes that understanding and intelligence in you. Yeye anakuwa hicho ufahamu na akili ndani mwako. Yeye hufanyika akawa. Na kwa sababu hiyo ndiyo ilikuwa anajitambulisha kwa wale watu wajue ya kwamba yeye ni nani. Ninyi Waisraeli mfahamu huyu Mungu anayemtuma Musa ni Mungu ambaye yeye anaitwa Niko, ambaye niko, yani ni Mungu ambaye anaweza kuwa kitu kile unachokihitaji, kwa maana yeye amekuumba umtegemee. Utakapohitaji afya, yeye atakuwa hiyo afya. Utakapohitaji uponyaji, yeye atakuwa huo uponyaji. Sasa hilo neno la mwanzo, mimi niko ambaye niko, ni neno la utambulisho wa ujumla. Alivyoanza kuitwa Yehova kwa lugha ya Kiebrania ni jina hilo hilo, I am who I am, lakini imetoka kwenye kuwa he becomes. Limetoka kuwa la ahadi la ujumla, limerudi kuwa la umahususi pale ambapo Mungu anatimiliza ambacho amesema atafanya au atafanyika au atakuwa. Kwa hiyo anaposema mimi ni Yehova, ni Yehova nikuponyaye. Anaposema mimi ni Yehova, ni Yehova niliye amani yako.
Anaposema mimi ni Yehova, ni Yehova niliye ushindi wako. Wakati anafanyika kuwa kitu hicho ambacho anakiahidi, anafanyika, anaitwa Yehova. Kwa anaposema mimi ni Yehova Rafa, ni huyo I am amekuwa uponyaji. Anaposema mimi ni Yehova Shalom, ni huyo I am amekuwa amani. Kwa hiyo nikataka ukaelewe huo muunganiko wa neno mimi niko ambaye niko na Mungu. Bwana Mungu nikuponyaye. Bwana ni Mungu afanyikaye sawasawa na hicho ambacho ulikuwa unakihitaji. Mimi ni Bwana Mungu wako. Unahitaji nini? Uponyaji. Mimi ni Bwana Mungu nikuponyaye. Mimi nitafanyika huo uponyaji. Hautahitaji kitu fulani ndio kikuponye. Mimi mwenyewe nitafanyika huo uponyaji. Mimi Mungu nikuponyaye. Hebu sema amina. Kama yeye ndiye atuponyaye, tunapaswa kuwa na wasiwasi? Tunapaswa kupambana sana kuupata uponyaji? Ni swala la kuupokea, kwa sababu tayari ameshauleta katika maisha yetu. Sasa sikia, huyo the great I am wa Agano la Kale ndiye aliyefanyika mwanadamu akaitwa Yesu Kristo. Namna alivyojifunua kwa Musa kupitia moto, ndio namna alivyojifunua kwa dunia kupitia Yesu Kristo, Mungu aliyefanyika mwanadamu, asiyeonekana akawa anaonekana, akaitwa Yesu Kristo. Ndiye Mungu yule yule akafanyika mwanadamu, na akasema, nimeyaona mateso anayoteswa nayo. Maana yake niliteswa, nilisulubiwa, nilisumbuka, nilikufa, nilipitia mambo yote ambayo wanadamu hawa wameyapitia, na gharama yake nikailipa. Kwa hiyo mimi kilichobaki ni hawa watu wapokee, maana mimi ni Bwana Mungu niwaponyaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachohitaji ili kuponywa, Yesu amekifanya. Unachohitaji ili kuponywa, Yesu amekifanya. Unachopungukiwa ili kuwa na afya njema, Yesu ameshakiachilia. Ni swala la kujua yeye ni Mungu akuponyaye. Number 1, anakaa wapi? Anakaa ndani mwako. Kila aliyeokoka, kila aliyemwamini Yesu akawa Bwana Mwokozi wa maisha yake, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wanakaa ndani mwake kupitia hilo neno la imani aloliamini mpaka akaokoka. Sasa kama Mungu anakaa ndani mwako na yeye ni Mungu aponyaye, hawezi kukaa ndani mwako halafu asisababishe uponyaji. Bado hujaelewa. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura Wakorinto, sio Wakorinto, Warumi sura ya 8 na mstari wa 11, neno la Mungu linasema, ikiwa Roho aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu. Roho aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, atakosaje na kuihuisha? Atakosaje kuihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa? Endapo figo ipo katika hali ya kufa, inatakiwa niende Benjamini kwa dialysis, inatakiwa niende Muhimbili kwamba ikatolewe, sijui ikafanyiweje. Ikiwa moyo una shida, unataka ukafanyiwe operation. Ikiwa ubongo na matatizo, una uvimbe, nimeanza kuwa na kifafa, nini kinafanyika? Neno la Mungu nasema huyo Roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu, aliyefanya maiti ya Yesu ikawa na uzima tena, anakaa ndani mwako. Na Roho wa Mungu anavyokaa ndani mwako, hakai kwingine, anakaa kwenye huo mwili wako. Huo mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye sio kama mapepo yalivyo, yenyewe yakija ni mapepo yanayokuja kukandamiza na kunyanyasa na kutesa. Lakini akija Roho wa Mungu, ni roho wa huyu Mungu tunayesema habari zake, ni Mungu anayetuponya. Kwa hiyo akikaa ndani mwako, atakachosababisha ni uponyaji. Kwa hiyo kuna shida ya kisukari atakimeza. Kuna shida ya moyo kuwa na shida, utarekebishwa. Kuna shida ya figo kuwa na tatizo, zitarekebishwa. Maana yeye ni Mungu atuponyaye. Anakaa ndani mwako, atahuisha na viungo vyako vilivyo katika hali ya kufa, atakupa uzima. Jambo la pili, yeye ni Mungu anayetaka wewe umwabudu, na unamwabudu kwa huo mwili wako. Huo mwili wako ndio unaomwabudu, ingawaje ni katika roho, lakini ni mwili wako ndio unaomwabudu, ni mwili wako ndio unaomtumikia, lakini kwa kutumia roho yako. Sasa huo mwili wako ukiwa unagonjeka, namna gani utamtumikia Mungu wako? Kwa hiyo ni lazima akuponye. Yeye anaitwa Yehova Rafa, ni Mungu anayejali hicho unachokuwa nacho kusababisha ukawe na uzima. Halafu unajua jambo lingine, umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Shetani anavyokuvamia, anavamia akiwa na hasira dhidi ya Mungu mwenyewe. Na Mungu anavyokuangalia, anakuangalia kwa namna ya wivu, kwa namna ya kukupenda, kwa sababu anaiona aina yake na namna yake ndani mwako. Hata kuacha mikononi mwa wanaokuonea, hata kuacha mikononi mwa wanaotaka ushindwe kutembea, hata kuacha mikononi mwa wanaotaka ushindwe kupumua, hata kuacha mikononi mwa wale wanaotaka moyo wako uzime, hata kuacha mikononi mwa wale wanaotaka macho yako yasione. Lazima yeye atakuhuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa Mungu atuponyaye. Kwa sababu una sura na mfano wa Mungu, Mungu anataka kukuweka huru ili uendelee kuwa kweli ni sura na mfano wa Mungu. Utakuwa na afya njema. Na mimi nasema hivi, kama unamwamini Yesu kwamba ndiye Mungu yule yule aliyejifunua kwa Israeli kama Mungu atuponyaye, sikia neno hili. Hata kama kukiwa na mazingira yasiyokubali wewe kuwa na afya, hata kama kutakuwa na shida za kiafya za namna yoyote, hata kama hakutakuwa na lishe inayotakiwa, hata kama utakuwa katikati ya wanaokuloga mfululizo, hata kama utakuwepo katikati ya watu wanaozungumza maneno yanayosababisha sumu ya kufanya usiwe na afya, hayo yote hayatawezekana kuwa na nguvu juu ya maisha yako, kwa sababu Isaya 52 mstari wa 2 unasema aliendelea kuota kama mti mororo, kama mche mororo, mahali penye udongo mkavu, mahali penye jangwa, mahali pasipo na mvua, mahali pasipo na maji. Yeye aliendelea kuchomoza, akaendelea kukua. Napenda kusema na wewe, utakuwa na afya njema pasipo kujali kwamba umekosa lishe. Utakuwa tu na afya njema hata kama huna wa kukusemesha maneno mazuri. Utakuwa na afya njema hata kama kisaikolojia kuna sababu za kuhalalisha wewe kuwa mgonjwa, maana unachipuka na kuendelea kukua na kuongezeka, sio kwa neema ya kibinadamu, sio kwa nguvu ya kibiolojia, ni kwa nguvu ya Mungu. Watake wasitake, utakuwa na afya njema. Watake wasitake, utakuwa na afya njema, kwa maana yeye Mungu ndiye aliyeweka mbegu yake. Wewe sio wa kawaida, una mbegu ya kimungu. Hiyo mbegu lazima itashinda magonjwa. Nasema itashinda magonjwa.
Hata kama umezaliwa kwenye ukoo ambao lazima wawe na kifafa, una mbegu ya namna nyingine itachomoka, hata kama ni wakati wa jua, hata kama ni kwenye jangwa, hata kama ni mahali pasipo na maji, utachomoka na kukua. Isaya 52, 53 mstari wa 2 ndivyo inavyosema. Yesu alikuwa mahali pasipo na maji, mahali penye ukame. Hilo neno naliona kwamba ndivyo ilivyo katika maisha yeyote aaminie. Yuko Mungu atendaye kwa namna yake. Hebu sema amina. Hebu sema tena amina. Sema tena amina. Umeelewa mtu wa Mungu? Lazima uwe na afya. Hakuna swala la kusema kwa sababu natembea juani, ninauza mboga, ndio maana naumwa. Kulikuwa na binti mmoja, kwa sababu alikuwa mvivu, anasema siku hizi naumwa kiuno kwa sababu ya kutengeneza chapati. Nani anakuambia kazi zinaambatana na magonjwa? Kazi ni baraka, haiambatani na magonjwa. Ila kukaa tu na kusugua miguu ndio inaambatana na magonjwa. Lakini kuchapa kazi na ukachafuka na vumbi, vumbi halilete magonjwa, kwa sababu unafanya kazi. Kama huna buti na bado una zizi, unakanyaga vinyesi vya ng'ombe bila buti, usiseme ndio sababu ya kuumwa. Hiyo ni baraka. Unasababisha watu wapate nyama, unasababisha watu wapate maziwa. Hautaugua kwa sababu hiyo. Yaani hakuna sababu za kimazingira zinazohalalisha wewe kuwa mgonjwa kwa mujibu wa hilo neno, maana wewe una uzao wa kimungu. There is God's seed in you. Na hiyo seed ni seed ya Mungu, ni mbegu ya kimungu inayosema yeye ni Mungu atuponyaye, inakaa ndani mwako. Kwa hiyo ni moyo ulizaliwa, unatakiwa kuwa na ugonjwa. Ukifikisha miaka 40 hautakuwa mgonjwa. Ni mtu ambaye ukitakiwa unafikisha miaka 30 meno yote yanapukutika kwenye mdomo, haitatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wengine DNA kwa kweli.